Ntibujyanwa n'ivyo ubonesha amaso, ntibijyanishwa n'ivyo wumvise, ntibijyanisha na bya bigumbagumba byawe, ariko kirya Imana yavuze.
Haitembei na kile umesikia, haitembei na kile unahisi, lakini kile ambacho Mungu ameongea. Jana niwaambia Mungu sio mkora.
Ejo nababwiye ko Imana atari umu escroc.
Mungu sio mkora eti anakwambia oh, nimechukua mizigo yako, nimechukua magonjwa yako.
Yesu si umu escroc uza kugira ngo nakiriye ibitwaro yawe, nakiriye ibibazo byawe.
Na wewe unasoma tunaona oh, hii ni mzuri.
Nawe ugasoma gusa ukabona ati oh, ati ibi ni sawa.
Anamaanisha kile amesema.
Arakora kirya yavuze.
Akisema kuwa atakubariki, anamaanisha.
Avuze ati ndaguhezagira, ababivuze ko arabikora.
Akisema kuwa umepona, amemaanisha.
Avuze ko wakize, aba yabikoze.
Akisema amesamehe dhambi zako, anamaanisha.
Avuze ko yahari ibyaha byawe, aba akoze ibyo yavuze.
Akisema atakupeleka mbinguni, anamaanisha.
Avuze ko azokujyana mu ijuru, biba ari ukuri.
Lazima tumwamini Mungu
Ni ngombwa twizere Imana
ya kuwa yeye ni kweli, ya kuwa kile amesema anamaanisha.
yuko ari ukuri, ko icyo yavuze agikora nk'uko yakivuze.
Haleluya!
Amen. Hey, hey.
Na lazima imani yako iwe katika neno la Mungu.
Ni ngombwa ko ukwizera kwawe kuba mu ijambo ry'Imana.
Halo.
Halo.
So kila mtu ameshika hapo.
Mbega hari umuntu wese yakiriye iryo?
Haleluya.
Amen.
Sasa ni jinsi gani ya kuitendea imani yako kazi?
Mbega ni gute ukwizera kwawe ukwinjiza mu bikorwa?
Kwanza kama sijawazungumzia jinsi ya kutumia imani yetu kuiweka katika kazi,
Narabigisha ingene ukwizera kwacu tugukoresha.
nataka kuambia ya kuwa
Ngira ndakubwire ko
kila Mkristo ana imani.
umukristo wese arafise ukwizera.
Kuna watu wanafunga siku 7
Hari abantu bisonzesha iminsi 7,
na maombi, Mungu nipe imani.
agasenga avuga ati Mana mpa kwizera.
Hiyo maombi Mungu ajibu,
Ayo masengesho Imana ntabwo yishura,
kwa sababu hawezi kupatia kitu ambacho uko nacho.
kuko ntishobora kuguha ikintu kandi usanzwe ugifise.
Eti nianze, Mungu nipatie ile microphone ya blue.
Nk'ubu novuga ati Mana mpa ya mikrofone ya jaune,
Uko nayo umeshikilia.
urayifise iri mu kuboko.
Hauwezi kuokoka kama hauna imani.
Ntushobora kukizwa utagira ukwizera.
Inagharimu imani ndio mtu aweze kuokoka.
Bisaba ukwizera kugira ngo ukizwe.
So kama wewe ni Mkristo una imani.
Nimba uri umukristo urafise ukwizera.
Hallelujah.
Amen.
So usiombe, oh, Mungu nipatie imani.
Ntutangure gusenga ngo Mana mpa ukwizera, oya, wowe urafise ukwizera.
Wewe una imani. Imeandikwa katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa 3
Biranditse mu Baroma 12 ku murongo wa 3,
ya kuwa Mungu amempatia kila mtu kiwango cha imani.
handitse ko Imana yahaye buri muntu wese umuce w'ukwizera.
Imani yangu labda ni tofauti na ya mchungaji hapa.
Ukwizera kwanje kurashobora kuba gutandukanye n'umwungere hano.
Labda imani yangu ni tofauti na yako.
Kumbura ukwizera kwanje kurashobora kuba gutandukanye n'ukwiwawe, ariko ndafise ukwanje bijyanye n'ingene nshoboye, nawe urafise ukwiwawe ku bijyanye na wewe nyene.
Lakini nina yangu katika kiwango changu, na wewe pia una yako katika kiwango chako. Kisha watu wengine wanaomba na sema, ningekuwa na imani tu kama ile ya Pastor Jackson.
Abandi bantu barasenga avuga ati yaba nifise ukwizera gusa nka kujya kwa Pastor Joshua,
Kama ningefanya mambo kama mimi siko hapa.
Nk'ubu mba nkora ibintu bikomakomeye, simba ndi ngaha.
Hauhitaji imani yangu,
Ntukeneye kwizera kwanje,
hiyo hiyo yako tu,
iyo nyene uko kwizera kwawe nyene,
labda hata ni kadogo sana,
nubwo koba gatonya cyane, iyo iramaze kugira ngo ihindure ibihe vyawe.
hiyo inatosha kubadilisha nyakati zako. Imani hiyo ndogo tu.
Uko kwizera nubwo koba gutonya gusa, urazi impamvu?
Unajua kwa nini? Kwa sababu imani peke yake ndio inakuunganisha na Mungu.
Kubera ukwizera konyene niko gushobora kuguhuza n'Imana.
Naweza kuwa mimi ni mdhaifu,
Ndashobora kuba jewe ndi umunyantege nke,
labda huwa siombi kama wewe,
kumbura ugasanga sinasenga cyane nka wewe,
au labda huwa sifanyi mambo kama wewe,
canke sinkora ibintu bikomakomeye nka wewe,
lakini nikisimama katika neno la Mungu
ariko mpagurutse nkahagarara mu ijambo ry'Imana nkavuga ati Mana ndizera ko wavuze
na nasema, Mungu, ninaamini umesema ya kuwa hakuna silaha yoyote
ko Ikigwanisho cyose cyacuzwe gishobora kungwanya ngo gikinshobore, kandi ndahagaze mu ijambo ryawe.
ambaye itainuka kinyume na mimi itakayofanikiwa. Na ninasimama katika neno lako. Hiyo imani yangu ndogo inaniunganisha na Mungu mkubwa.
Uko kwizera gutonya kwawe kuraguhuza n'Imana,
Kisha Mungu anachukua udhaifu wangu,
maze Imana ikaca yakira ubunyantege nke bwanje, ikaciba inkomezi zayo.
ananipa nguvu zake.
Amena.
Hakuna kitu kinachokuunganisha na Mungu kama si imani.
Nta kindi kintu kizoshobora kuguhuza n'Imana atari ukwizera.
Mwingine anasema, oh, mimi nimekuwa nimeomba.